Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha maisha ya watakatifu. Ikiwa leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 4, tunasikiliza na kutafakari juu ya maisha ya Mtakatifu Leo wa Tisa, Papa. Leo wa Tisa alizaliwa mnamo tarehe 21 ya mwezi Juni mwaka 1002 katika familia bora nchini Ufaransa. Alikuwa ndugu wa Mfalme Konradi wa Pili wa Ufaransa. Alikuwa mwanasheria akiwa na umri wa miaka 15, na akiwa na umri wa miaka 25 aliteuliwa kuwa askofu wa jimbo la Toul na kusimikwa kuwa askofu wa jimbo hilo mnamo tarehe 9 ya mwezi Septemba mwaka 1027. Akiwa katika hija mjini Roma, alichaguliwa kuwa papa, wadhifa ambao aliupokea kwa shingo upande mnamo tarehe 12 ya mwezi Februari mwaka 1049, akichukua nafasi iliyoachwa wazi na Papa Damasus wa Pili. Katika miaka mitano aliyoongoza, alionesha kuwa papa mwenye mageuzi wa karne ya kati. Alisafiri kwenda Ujerumani, Ufaransa na Italia ya Kusini, sehemu ambazo zilivamiwa na Wanormani, safari ambayo ilimpatia umaarufu hata akaitwa jina Mtume Mhaji. Aliitisha mtaguso na kukemea mtindo mbaya uliokuwepo katika kanisa, mtindo wa kuuza sakramenti, wafalme kuingilia mamlaka ya kanisa, mapadre kuwa na vimada, na akafanya uchunguzi kuwabaini mapadre waliopoteza sifa ya kuendelea kuhudumu masakramenti. Alimteua Hildebrand kuwa mshauri wake, ambaye baadaye ndiye aliyemrithi kuwa papa na akachukua jina Gregori wa Saba. Hildebrand alivutia watu wengi kwa ushauri na mafundisho yake. Akamsaidia sana Papa Leo wa Tisa kuleta umoja wa kanisa katika nchi za Hispania, Uingereza, Ufaransa, Ireland na Italia. Wakati Leo akiwa papa, mfalme wa Scotland alitembelea Roma, na wakati huo uzushi wa Berega aliyekataa uwepo halisi wa mwili, damu, umungu na ubinadamu wa Kristo katika Ekaristi Takatifu ulipingwa na Berega kutengwa na kanisa. Papa alimteua askofu wa Ireland na kuunda jimbo la Bremen aliongoze jimbo lililohuisha nchi za Greenland, Ireland na nchi za Scandinavia. Papa Leo wa Tisa alipambana vikali na askofu wa Konstantinopoli aliyeitwa Mikaeli Kerularius, aliyepinga utaratibu wa kuendesha ibada katika kanisa la Magharibi, akiyafunga makanisa yote ya Mashariki yaliyofuata utaratibu. Upinzani huu mwishoni umepelekea kuwepo kwa mgawanyiko katika kanisa, na matokeo yake ni uwepo wa Kanisa Katoliki la Magharibi na Kanisa Katoliki la Mashariki. Akiwatetea Wakristo wake wa Italia ya Kusini waliovamiwa na Wanormani, alituma jeshi kupigana na wavamizi hawa, lakini jeshi lake lilishindwa na Papa alikamatwa na kufungwa gerezani kwa muda wa miezi 9. Ingawa aliachiliwa bila kuteswa, lakini afya yake ilikuwa mbaya, hasa akikumbuka jinsi Wakristo walivyoteswa na kuuawa. Papa Leo wa Tisa alifunga na kusali ili kuwaombea kondoo wake, na kwa kufanya hivyo afya yake ilizidi kuwa dhaifu hata mnamo tarehe 9 ya mwezi Aprili mwaka 1054 alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 52 akiwa altareni akiadhimisha ibada katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro. Alitangazwa mtakatifu mnamo mwaka 1087. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Tafakari fupi inayotokana na maisha ya Mtakatifu Leo wa Tisa, Papa. Njooni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliokwisha andaliwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 25 aya ya 34. Watakatifu wengine tarehe 19 mwezi wa 4. Mtakatifu Gerald. Mtakatifu Leo wa Tisa, Papa. Utuombee.